Ni mimi namchukulia kama vile rafiki yangu, kaka yangu, hivyo ni mtu mwenye kwenye timu ya Wasafi, lakini mimi na Baba Levo hatushauriani kwa sababu upeo wake na akili yake na mimi ni vitu viwili tofauti, sijui unanielewa. Hivyo mimi na watu wangu nao shauriana nao, lakini siwezi kushauriana na Baba Levo kwa sababu yeye mwenyewe ana vision yake anayo target na mimi na kwangu. Kwa hiyo mawazo ni mawazo mawili tofauti. Kwa hiyo final uzeeni bro, ndio tutajua.
Tuliona post yako kwenye Instagram, alipost clip yake akidai kwamba yeye ndio chawa ambaye pia mwenye pesa nyingi zaidi, lakini pia ukaicrash ile. Mtu ambie.
Bro, siwezi kutaka kuongezea hiyo vitu. Yaani kama yeye mwenyewe kasha jiproud kama yeye ana pesa nyingi na amejiita chawa, majina yote Pro Max sijui na nini. Basi anyway, nyinyi mna macho, kwa hiyo vitu havidanganyi au mnasemaje ndugu zangu? Vitu havidanganyi. Kwa hiyo mwisho wa siku majibu yataonekana.
Watu wanadai kwamba muunganiko wa Baba Levo na Mwijaku unaenda kuua ile amshamsha ya Aristote kwenye mitandao ya kijamii.
Haiwezi kuwa mshamsha kwenye Aristote kuhusu mitandao ya kijamii kwa sababu mimi na target zangu. Wewe ushaniona siku hizi mimi napiga kelele kwenye Instagram. Na kitu kingine msiokijua, mimi naangalia mbele, siangalii leo. Nina watoto na familia, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu natakiwa nipunguze huko mbeleni visije kafanya nini vikanikosti. Mimi naangalia, sijui unanielewa, lakini Aristote atabaki kwa kama Aristote. Hakuna mtu atakayetokea kama Aristote. Wataweza kakopi, wataweza kafanya chochote, lakini Aristote atabaki kuwa Aristote. Ingawa mziki kama mziki unahitaji competition. Unahitaji competition. Mkisema wote mnajibezi upande mmoja, lakini walio wengi wanajibezi upande mmoja kwa sababu ya njaa. Sijui unaelewa, kwa sababu ya njaa. Mshabikie mtu kwa mapenzi yako, mshabikie mtu hata kama hatakupa chochote. Lakini ukimshabikia mtu kimaslahi, siku maslahi yakikata huwezi kumshabikia tena. Sijui unanielewa? Hakunaga usaliti wa bahati mbaya bro. Kila usaliti huwa unafanya nini? Huwa unapangwa. Kwa hiyo hivyo, I hope mmenielewa.
Hapo namwambia nani, Mwijaku au?
Sijataja jina la mtu bro, naomba ninukuu vizuri, sijataja jina la mtu. Nimemaliza. Na wanayemshabikia Diamond wasimchukulie poa. Akili nyingi vibaya mno, na ndio maana amefika pale alipo, akaitwa Diamond, akaitwa Simba, akaitwa majina yote. Sijui unanielewa. Kwa hiyo unapomshabikia Diamond, yani labda una target kitu chochote kwake, mbeleni utastaki. Wewe mwenyewe utajikataa kwa sababu anajua kwa sababu huyu hewa, huyu yuko kimaslahi. Diamond anajua, wasimchukulie poa. Kile sio kisima cha kwenda kuchukua pesa. Anajua kabisa huyu hata kesho kesho kutwa akinunuliwa anaondoka. Anajua, anawajua vizuri, anajua sana akili ya kila mtu.
Wewe unamaanisha hao ambao wanamshabikia kwa sasa kuna kitu ambacho wanapata?
Mimi sijajua kwa sababu kuna wengine.